Umeanzia hapo kwenye kusomesha hapa taf'ilatu arudhia.
Tulishia khumasia. Sasa leo tumeanza hapo subaia. Zile tulimaliza. Yaani pale pale tulipoishia ndo.
Ah, subaia.
Tumeingia subaia sasa.
Ambayo thamani. Na ikiwa na maana gani?
Sasa
Ile fasilatu sura.
Kwa nini akasema zile khumasia? Kama vile ningekwambia fi'lu rubaia, anakusudia nini?
Kitendo kina herufi tano.
Ndio hivyo hivyo. Bimaana taf'ili kinu khumasi bimaana fa'ulun haizidi herufi zake Nane, zinakuwa ni tano.
tano. Na ikiwa ni saba zidi herufi saba.
Zinakuwa ni saba tu. Kwa hiyo tumepata sisi khumasia ni mbili tu, fa'ulun na fa'ilun. Basi hizi zilizobaki zote ni subaia ambazo ziko nane. Maana sisi tuna taf'ilati 10.
10,
Sawa? Ndio tukaanza kwanza mafailun tukapata ni tukaanza tunazichambua sasa, tukawa tunafanya kabisa ili tufanye tadribi ya kuzichora haraka haraka.
Haina shida. Basi tuendelee mwalimu wangu.
Kisha anatuambia nyingine ni mutafailun.
Fa'ilun.
Mutafailun. Si ndio? Mutafailun. Kwa hiyo tunaona muta fa, sio? Kwa hiyo itakuwa ni sababun.
Sababun khafif.
Thaqil. Fasababun.
Si thalathatu mutaharrikat fasukun.
Sasa tuko sawa? Itakuwa tabiri tu tofautiana. Tunakumbuka hata akatupata Elia akatuambia sababun fasilatu kubra majmu'atu min
sababun wa hurufi.
Eh.
Kubra, kuna kubra, kuna sughra.
Kubra ni khamisa.
Kuma. Kwa hiyo hii ni
Sughra ni sughra ni sisi kwa herufi nne ni sughra.
Ni sughra. Kwa hiyo ndo akatuambia sughra ni ambayo imetengeneza sababu majmu' nini? Sababu thaqil sababu
Na
Khafif.
Si ndivyo?
Bila shaka.
Ehe. Sasa si kwamba tuko pamoja ni tabiri tu, sio?
Bila shaka.
Kwa hiyo ni sababun thaqil, sio?
Ndio.
Kisha sababun khafif, kisha ilun itakuwa ni watadun Majmuu, itakuwa watadun majmuu.
Majmuu.
Kwa hiyo ni thalathatu maka.
Samahani kidogo shekhe, nikuulize.
Naam,
Yaani kama nikiamua labda tu kuchukua tu ile nani fasulatun sughra nikaiweka badala ya kuchukua sababu ni thaqil na khafifu, inakuwa nimefanya makosa?
Unakuwa hujafanya makosa, lakini Lakini kwa binisbati yani naona tukienda kwa sababu ni hafifu, sababu hutochanganyikiwa.
yenye nguvu inakuwa ni hiyo.
Inasaidia kukariri haraka zile makate.
kwa sababu Ukitaka kuangalia hii ile saa nyingine utaweza ukachanganyikiwa kwenye kuangalia nyingi. Kwa hiyo bora Kwa nisba yangu
Kweli.
La, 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 la. Sisi tunapokea kwako. Mimi nimeona niulize.
Urahisi fulani si kupata kufahamu vizuri zaidi hizo kuzichambua.
Kabisa. Kwa hiyo tukisema fasila sughra fabiha wa ni'ma pia inapita. Kwa hiyo na anatuambia mutafailun hiya mukawanatu min thalathat maqati' sababain thaqil, mutafa sababain thaqil muta fa khafif. Oh, yani sababain, yani bimaana taka sababain thaqil wa khafif.
Khafif.
Maana amesema fa. Kwa hiyo ya kwanza ndio hiyo, kisha fawatadun majmu'ilun, sio habib? Kisha anatuambia nyingine mustaf'ilun, tunakumbuka mustaf'ilun tumepita, sio? Bimaana kwa hiyo kuna mbili pia mustaf'i, hiyo haijaungana.
Hii sasa haijaungana.
Ya sasa haijaungana. Kwa hiyo tunapata mbili, fa'ilatun ya kwanza haijaungana, kisha kuna fa'ilatun iliyoungana, kisha mustaf'ilun ya kwanza hii tumeipata haijaungana ain. Mustaf'ilun, Sio ahbabi?
Lun. Ndio.
Kwa hiyo tunapata Hii haijaungana, aini inajitegemea.
Ikoje?
Isha kwenye aini.
Kisha kwenye aini. Kwa hiyo tunapata sababun Khafif, kisha sababain khafifain, naona Kisha mustaf sababun khafif wa sababun mafruq.
Khafif. Bila shaka. Nafar mafruq.
Sawa, umeona faida kwenda na hiyo, kwa sababu tunaona mbona hii aini inabaki yenyewe, nitaunganisha na vipi? Kwa sasa hapa ukiishia hapa pia mtu mwingine angeweza kusema Sababaini khafifaini, Kisha akasema watadun Majmuu.
Bila shaka. majmuu.
Sio? Sasa lakini anataka kutuonesha kwamba hiyo ya kukata hii yenyewe takti yake ni sababun khafif wa watadun majmuu, kisha sababun khafif Wazi ahbab, ndo maana kutofautisha hizo.
tena.
Kuna hikma yake.
Kwa hiyo ni sababun khafifun, kisha watadu mafruq, kisha sababun khafif.
mafruq, mafruq,
Tuangalie tuko sawa. Anatuambia mustaf'ilun wa hiya mukawanatu min thalath maqati', sababun khafif ambayo ni yumus, kisha fawatadu mafruq, kisha sababun khafif. Kisha mwisho anatuambia maf'ulatun, maf'ulatun, maf'ulatu, latu haina tanwini, maf'ulatu. Naam, maf'ulatu. Kwa hiyo sababun khafif kisha sababun khafifu tena.
khafifu, na sababun khafifu tena,
La watadu majmu' tadun
La tu
Mafruq.
Majmu' La, mafruq.
Majmuu Sheikh.
Mafruq na sakana.
La, la, la.
Ah, sawa sawa.
Tayib, tayib.
Ma yuntaq yuktab.
Kwa hiyo ni sababain khafifain fawatadun majmu'. مفروق عفوا. مفعولات وهي مكونة من ثلاث مقاطع سببين خفيفين فوتد مفروق. طيب. Kwa hiyo tunakuwa tumemalizana na tafilati.
Samahani sasa, manake afwan mwalimu.
Naam, sahihi.
Manake shairi lolote tafila zitakuwa ni hizi tu.
Basi.
Namna ya kuzipanga utategemea kwa namna yake, lakini hazitoki kwenye hizi 10.
Sasa hizi sisi tumeshazijua, tumeshasoma hizi tumeleta kwa sababu tumetoka kusoma ajiza tafilati, hiyo sababu na ndio maana ametuleta hapa. Sasa akishatupa hizi atatupeleka kwa nini kaitwa baswiti? Baswiti nachukuliwa hii na hii, unahifadhi wazini wake.
Sawa.
Sawa. Kwa nini kaitwa bahrun sijui wafir, inachukuliwa hii, kuna uzani wake, sasa zinaunganishwa sasa yani. Sawa. Sasa mimi nataka tutiki ambazo kwamba zinaanzia na sababu. Yani hiyo ni sababu hafifu na sababu thaqil. Yoyote inaanza na sababu tuitiki.
Hiyo thaqila, yani kwa ujumla kitendo kizima.
Yani yoyote ambayo kwamba inaanza na sababu tuitiki. Kwanza kuna sasa hizi ambazo kwamba zinaanza na sababu, hizo ndo furu. Hizo zilizobaki zote ni asli.
Sijaelewa. Namaanisha
Tumeshazitike? Sasa tuende kwenye hichi kitabu chetu anatuambia watanqasimu taf'ilat al-arudhiyya min haythu al-usula wal-furu'iyya qismain. Al-aslu wa furu'. Sawa? Ambayo ndo hizo viganyo viwili. Fal aslu hiya kullu taf'ilatin bada'at biwatadin majmu' au mafruq wa hiya arba. Na sisi tulizozibakisha ni ngapi? 1, 2, 3. Maana tumepata 6. Wazi ahbab?
Nne huko.
Yani
Na nne hiyo juu.
Sawa, naam. Hii ndio tulikata.
Ndio.
Kwa hizi zilizobaki ndo yani kila taf'ila inaanza na watad ndo aslia. Tunarudia hapa, anatuambia tanqasimu taf'ilat al-arudhiyya min haythu al-usul wal far'iyya qismain, ambapo nini na nini? Aslu wa furu'.
Wa furu'.
Fal aslu, aslu taijua vipi? Kullu taf'ilatin bada'at biwatadin majmu'in au mafruqin wa hiya arba'un. Sawa, ambapo ni fa'ulun kama tulivyoipata, hiyo ni ya asili. Sawa, tuweza tukaweka nyota labda, kisha mafailun, sio? Kisha kuna mufa'alatun, kisha kuna fa'i ile iliyotengana. Sawa, kwamba tunasema tunapata ile fa'ilatu iliyounganikana ni ya sababu. Kisha nasema wal furu' hiya kullu taf'ilatin bada'at bisababin khafif au thaqil wa hiya sittun: fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilatun, mustaf'ilun, kisha maf'ulatu, kisha mutafa'ilun.
Ndio. Samahani shekhe.
Naam.
Yani kwa nini hizi zimeitwa za asili alafu hizo zingine zikaitwa za faru, au ni mustalahu maalum tu wa wenyewe wenye kitabu?
Wallahi la adri kwa nini wakazitofautisha
Kwamba ni za asili, hizi ni za faru.
Sijajua Hikma yao ni nini.
Sawa.
Inshallah tutaiangalia.
Ndio tukaulizwa hapo ikaja kuwa ni mtihani.
Sawa.
Kwanza unajua
Kama atatupa hikma huko mbele.
Tuangalie kwanza, anatupa alfarqu baina fa'ilatun wa fa'ilatun. Kama tutaweza tukawa tunajiuliza kwa nini ikatenganishwa na hii nyingine ikaunganishwa. Anasema alula, ile fa'ilatun iunganishwa na aini, tatakawanu min sababaini khafifaini bainahuma watadun majmu'. Kama tulivyoona kwamba inakuwa ni sababu mbili hafifu, kisha inakuwa na watadun majmu' ile iliyounganika fa'ilatun. Aiwa,
Sababu hafifu ya kwanza,
kisha bainahuma katikati watad majmu'.
Mwisho wa pili sababu hafifu.
Kisha wathania, na ile fa'i ilo katika anatuambia tatakawanu min watadin mafruqin fasababain khafifain. Sawa, ndo tofauti kama tulivyoona ile. Anasema alula far'un wa thani aslun. Ile ya kwanza utaijua kwa sababu imeanza na watad majmu itakuwa ni asli, na hii ya pili ni faru. Inshallah itabidi tufanye bahthi kwa nini ikaitwa asli na hii ikaitwa Faru.
faru.
Anasema kwa maana hapa naona ni maelezo tu haya anatuelezea tu, anasema al-alifu allati hiya al-harfu thani fa'i, ile alifu sasa ya fa sio thani sababun walidhalika yadkhulaha al-khabn.
Anarudia
Anaanza kutuchanganya al-khabn, masala ya
Zihaf na ila.
Na illa, na huku hatuwezi kwenda bila tuhifadhi inshallah. Anasema fatasiru fa'ilatun, sawa, kwamba ameitoa utakuja kupata khabn nini wa hadfu harfu athani sakin. Yani katika taarifu ya khabni ni kuondosha ile herufi ya pili ambayo ni sakin, kwa maana ikaondosha hiyo alif ikabaki fa'ilatun. Kisha anasema al alifu allati hiya alharfu thani fa'ilatu, ila kukatika. Anasema thani watad ni watad ile, walidhalika la yadkhulha alkhabn. Yani bado anatuelezea tofauti, anatueleza tofauti kwamba hii iliyounganika fa'ilatun ile alifi yake inaweza kuondoka ikaingia khabni ndani yake, tunaweza tukaiondosha ile alif, lakini hii nyingine haiwezi ikaingia khabni ndani yake. Wazi rijal.
Lakini kuna baadhi ya wakati sasa ukaiondoa ikabaki fa'ilatu, sio?
Sasa ndo zile unakuta neno lako yani umekuja nalo la Kiarabu, sasa pale lina sukun, sasa khabni itaingia pale ili kubali huu wazni.
Sawa.
Kisha anasema al-alifu allati hiya al-harfu thani fa'il ya kukatika thani watad ni ya watad ile, kwa hiyo haiwezi kaingia nini, haiwezi ikaingia khabni. Walidhalika la yadkhuluha al-khabn lianna al-khabna zihafun wa zihafu khasun bi thawani al-asbab. Tutapapata hii khabni inaingia katika sababu tu, haiwezi ikaingia katika autad. Sasa hivi tuna zile mustalahat zimeshaanza kukaza sababu, sababu ni zile herufi mbili tu, kwa hiyo watad ni herufi tatu, khabni ingia katika herufi tatu. Asema wala yadkhul
Thawani kwa maana herufi za katikati au inakuwaje?
Thawani ni herufi ya pili.
au Sawa.
Sawa. Kisha anasema alula takunu fi abhurin. Sasa bado anatupa tofauti bado. Atuambia ile ya kwanza sasa ambayo anakusudia ipi? Ile iliyounganikana, ile ni inaingia katika bahrul madidi waramli wal khafif. Sawa. Kisha wal mujtath. Lakini wathani takunu fil bahri al mudhari. Sawa. Utaona kwamba tofauti yake inaingia katika bahari kama nne, kisha hii moja inaingia katika bahari ya kisha tumalizie na hiyo farki nyingine kwa hii, kwa nini kwa hiyo mustafi kwa kukatwa, hii nyingine ikawa mustaf'ilun kwa kuunganisha. Anasema alula tatakawun min sababain khafifain bainahuma watad mafruq kama tulivyoona. Wa thani tatakawun min sababain khafifain ba'dahuma watad majmu'. Hiyo ndio tofauti yao ya kwanza. Ya pili anatuambia alfa'u allati hiya alharfu arrabi' katika mustaf ile fe thani sabab, yani ni herufi ya pili katika sabab. Sawa. Walidhalika yadkhuluha at-tay. At-tay ni masala inaingia katika herufi ya nne. Fatasbihu musta'ilun, imetolewa fei. Sawa. Anasema walfa'u allati hiya alharfu arrabi mustaf'ilun thani watad, yani herufi ya pili katika nini? Watad. Walidhalika la yadkhulha at-tay. Kwa sababu gani yaingi tay? Lianna at-tay zihafun wa zihafu khasun bi thawani al-asbab wala yadkhulha al-awtad, kama kule kule. Anasema al-ula bado Farqu ya tatu sasa, alula takunu
Kwa maana ya mustafilun ambayo inakuwa imeachana.
Imeachana. Tayib. Ya ula ni ile mustafil ile imeungana.
Imeungana ya mwanzo Ile.
Iliungana. Atwambia ile iliungana sasa inaingia katika bahrul khafif wal bahru al mujtath. Lakini ya pili ambayo kama imekatika inaingia katika bahrul basit warajaz. Sawa? Kisha wasari', kisha walmunsarif walmuqtadab. Hizo zote ni buhur. Sawa. Hii tabitu
Hapa ndo pana wakati wa muraja.